Hatujui Nasibu akiwa anaenda kwa mama Dangote, kwa mama yake, anamwelezea madhila gani aliyofanyiwa na Zuchu. Yule mama ni mtu mzima jamani, atoke huko alikotoka amnunie Zuchu, asitununie sisi wa Mbeya.
Mm. Bila sababu.
Hakuna namna, kuna namna, kuna namna.
Hata hospitali hajakanyaga. Na mtoto kaletewa kwa nguvu.
Na kuna baadhi ya watu wanafika mbali wanasema kwamba inawezekana kabisa Nasibu akawa kuna maneno aliyapeleka mazito, yule mama kashindwa kujirudi.
Kwa mama yake.
Jamani, damu nzito kuliko maji.
Mm.
Inasemekana hicho ndio ambacho kinaisumbua ile familia.
Ile familia. Kwa hiyo pale atakaa ataondoka.
Nani?
Unavyoona yani Zuchu.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Macho yako unaona mbali.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Mtu uzima dawa.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Zuchu ni binti mzuri sana.
Mm.
Kuna namna, yani ni binti mzuri sana.
Kwa mama mkwe kaamia zake sasa hivi kwa Alia.
Na sasa cha ajabu nikwambie, Nasibu siku hizi anakaa peke yake, mama yake anaishi kwake Madale.
Mm. Karudi Madale.
Akitaka labda kuja kutembea na nini ndo anaenda kwa Nasibu. Kipindi cha Nasibu anahangaika na Zuchu hospitali ndo mama yake akaenda pale Mbezi.
Mm.
Swali ni moja, je, kama Zuchu angekuwa anahitajika si angeitwa pale Mbezi? Mbona hajaitwa? Kwa sababu sasa hivi hata Mbezi mama Nasibu hakai. Mama Nasibu ameolewa, ni mke wa mtu mama yetu, anaishi kwake, na aliyemuoa Nkochelo ana majumba vipi?
Yeah. We. Ukweli?
Ana mabiashara vipi? Anaishi huko Ulaya.
Wewe kumbe anaishi Ulaya yule. Mfano kama mama anapenda tu wenye vipalapala, ndevu ndevu.
Amna, mama mwenyewe mantashau anachagua wakubwa wenzie.
Mm.
Yule mama mbali ya yote anajiheshimu.
Mm.
Tusimdiscuss sana, ni mama mwenzetu, lakini habari ndio hiyo.
Mm.
Kama angekuwa mnisamee jamani, na mimi pia ni timu Zuchu.
Mm.
Haya mambo ni magumu nayaongea tu ili kujiambia ukweli. Na mimi angekuwa anahitajika, sio kwa ubaya na wala kuzaa hajakosea, lakini Zuchu angekuwa anahitajika, angekuwa anaitwa Mbezi
Mm. Angeenda.
kama ambavyo aliamua bila ruksa ya mamake mzazi, akamwambia njoo Zura, twende na mtoto wetu Sanura au Sandra, wakaenda Mbezi bila kumwambia mama yake Nasibu.
Mm. Mama yake kumbe alikuwa ajui kabisa.
Alikuwa hajui, kafanyiwa surprise. Sasa kwani siku zingine anashindwa kumuita? Mbona amuiti?
Mhm. Kumbe.
Wanaume wajanja sana hawa.
Mhm.
Nasibu bado safari yake ndefu ndefu sana.
Ndefu. Kuna wengi sana nyuma.
Walizaki na Zari, wakazaki na Tanasha.
Mm. Lakini wasemaga yeye wote ndio wamezaa, lakini ndo kapata ndoa
Kazaa kwenye ndoa. Ni kweli Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, lakini ndoa ina vitendo vyake mama, ina mienendo yake mama, ina sharti lake mama. Haiwezekani mume hajaoa mwanamke mwingine, anakaa kwake peke yake, anafanya mambo yake. Mke ndo kaolewa tena, anakaa kwake peke yake, anafanya mambo yake.
peke yake.
Sasa hivi Zura analea, angetakiwa awe na mwenza wake.
Kwa unavyoona kabisa tunaliweka ile neno wazazi mzazi mwenza tu tulee.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kiukweli mimi kama mzazi, kuna wakati najiona shabiki, lakini kuna wakati najiona mzazi, kuna wakati najiona mpenzi mtazamaji, lakini kuna wakati narudi kwenye professional yangu ya utangazaji.
Mm. Mm.
Watu lazima waambiwe ukweli, na nipo hapa kuwaambia ukweli watu ya kwamba huu ni mtihani, tena mtihani mzito.
Inauma. Inauma.
Imagine Nasibu analala peke yake juu kule gorofani.
Inauma.
Sasa nikitaka nikwambie anamuita nani na nani, tadondoka.
Mm. We, nani tena anamuita?
Wanaitwa mwenzangu, watu wasichana wanaitika, lakini ndo tabia za wanaume wengi wa Kiafrika, kaka zetu ndo mlivyo, usishangae hapa.
Kweli? We.
Lakini unapoamua kuoa, mchukue binti wa watu.
Mm.
Zuhura Othman Sudi, mimi nimemuoa, mchukue, kaa naye Nasibu, kaa na mtoto wa watu.
Mm.
Humtaki basi mruhusu mapema afanye mambo yake.